Neno ni la mbingu safi, urafiki takatifu, tusiliharibu pendo kwa maneno yetu yote. Amri ya Yesu tupendane kama watoto wema tumtii. Amri ya Yesu tupendane kama watoto wema tumtii. Neno moja la hasira au tendo la uovu kwa upesi linavunja fungo la upendo safi. Amri ya Yesu tupendane kama watoto wema tumtii. Amri ya Yesu tupendane kama watoto wema tumtii. Neno moja la hasira au tendo la uovu kwa upesi linavunja pendo la upendo safi. Amri ya Yesu tupendane kama watoto wema tumtii. Amri ya Yesu tupendane kama watoto wema tumtii. Neno moja lisitoke kamwe kwa ulimi wako, pendo likuchunge pote na maneno yako yote. Amri ya Yesu tupendane kama watoto wema tumtii. Amri ya Yesu tupendane kama watoto wema tumtii. Neno moja la hasira au tendo la uovu kwa upesi linavunja fungo la upendo safi. Amri ya Yesu tupendane kama watoto wema tumtii. Amri ya Yesu tupendane kama watoto wema tumtii. Pendo ni la mbingu safi, urafiki takatifu, tusiliharibu pendo kwa maneno yetu ngumu. Amri ya Yesu tupendane kama watoto wema tumtii. Amri ya Yesu tupendane kama watoto wema tumtii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako Baba yangu, ninasema asante na shukrani kwa kunipa muda kama na huu Bwana. Jina lako litukuzwe Yesu. Jina lako lihimidiwe, Muumba mbingu na nchi. Niko mbele zako Bwana, mimi ni mwanadamu, naomba ya kwamba njoo jiunge pamoja nami kabla sijatoa neno lako la uzima. Njoo Bwana, njoo Yesu, jiunge pamoja nami. Njoo Yesu nitumikishe, mimi ni chombo dhaifu, siwezi bila wewe Mungu wa mbinguni. Njoo Yesu nitumikishe, njoo Yesu Roho Mtakatifu anitumikishe, e Bwana. Asante kwa maana utajiunga pamoja nami. Ni ndani ya jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen. Ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Ninakusalimu mara tena. Nimekuwa kamda kidogo, lakini kwa siku ya leo Ijumaa mosi nimekuja kwako. Nimekuja ili tuweze kupatana kwa pamoja, ili tuungane kwa pamoja katika safari tunayo ya kwenda mbinguni. Ndugu mpendwa, ninakualika. Maneno ya Mungu Ni kwetu asubuhi ya leo. Maneno ya Mungu ni kwetu asubuhi ya leo. Inasema habari za Yesu Kristo. Kile kipindi Yesu anakaribia mateso ya dunia hii, wanafunzi walimjia, watu mbalimbali walimjia, lakini akasema maneno ya kuwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuangalie neno la Mungu. Tunalipata katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu. Ile sura yake ya 26 na ule mstari wake wa 17 inasema hivi: hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu, akawaambia, ni wapi tutakapo uandalia Pasaka? Ni wapi tutakwenda kuandalia Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema, majira yake ni karibu, nifanye Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaingia Pasaka. Basi kulikuwa kuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale tenashara. Nao walipokuwa wakila, akisema, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wakanungunika sana. Akaanza kuwauliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyenyosha mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe, ndugu yangu mpendwa. Haya ni maneno mazuri, maneno ya Yesu Kristo. Wakati alipokuwa hapa duniani, Yesu alisema maneno mengi kwa mifano. Aliongea vitu vingi kwa mifano Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Aliwaambia ya kwamba nendeni mjini kwa mtu fulani, muandae Pasaka. Wanafunzi walienda kama vile Bwana alivyowaagiza, walienda mjini. Wakati akasema ya kwamba Bwana, tumekwenda kuandaa sehemu ya kula Pasaka. Walipoketi chakulani na wanafunzi wake, akasema neno hili ya kwamba mmoja wenu atanisaliti. Wakanungunika, kila mtu alikutwa na butwa, alishindwa aseme nini. Kila mtu alimwangalia mwenzake. Aliposema ya kwamba mmoja wenu atanisaliti, alitoa mfano huu ili wasielewe, au wamejazwa Roho Mtakatifu lakini hawataelewa. Maana Yesu mara nyingi aliongea kwa mifano hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema ya kwamba mmoja wenu atanisaliti, walinungunika, walipatwa na butwa. Kila mtu aliangalia mwenzake akasema ni mimi, ni mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliendelea kuambia ya kwamba yule ambao alinyoosha mkono wake katika kombe akila na mimi, huyo ndiye atakwenda kunisaliti. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu aturumie. Muda huu asubuhi, ndugu yangu mpendwa, neno la Mungu limekuja ya kwamba tunamsaliti Yesu Kristo. Tunamsaliti Yesu Kristo kwa mienendo yetu, kwa tabia zetu, Kwa hali zetu mbaya tunamsaliti. Tayari Yesu alikufa, Yesu akapaa mbinguni. Wanafunzi wake tayari wakati wao umepita, lakini huu ni wakati wetu sasa. Huu ni wakati wetu wa kutafakari yaya Yesu alikwenda kuyaacha kwetu. Ni muda wetu wa kutafakari maneno ya Yesu Kristo ya kwamba mmoja wenu atanisaliti. Ndugu mpendwa, wewe unamsaliti Yesu kwa nini? Mwenendo wako, hali zako, uongo wako, mauaji yako, kuzingiziana, vurugeni makaniseni, wewe unamsaliti Yesu. Walipatwa na butwa wakati wanakula Pasaka. Kila mmoja alinungunika, labuda ni mimi, labuda na mimi. Ni wewe siku ya leo, neno linakuja kwako, linakushuta ya kwamba unamsaliti Yesu kwa umalaya. Nyumba yako haina amani, hauna heshima kwa nyumba yako, haumpendi mke wako wala mme wako, hamuna upendo ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, ni maneno mazuri. Tunafuata mambo mengi katika kipindi hiki tunacho. Kizazi cha leo ni kizazi ambacho kinashangaza Mungu mahali alipo katika kiti chake cha enzi mbinguni. Unaona mtu anasimama kumtandao anasema maneno lugha za mbinguni za uongo. Anashandarabai ya kwamba ndo lugha za mbinguni. Ndugu mpendwa, sikiliza nikwambie vizuri. Yesu anasema ya kwamba katika ulimwengu huu ukimkufuru Roho wa Bwana hauna msamaha. Hauna msamaha kabisa. Ukimsaliti Roho wa Bwana hauna msamaha. Katika ulimwengu na ule ujao hauna msamaha. Injili ya Luka inaongelea hivyo. Lakini ajabu iliyopo, wanaojiita waombaji, wainjilisti, wanasimama kwenye mtandao kusema maneno lugha za duniani za kuzimu. Fuata vizuri maneno haya nakwambia. Watu waliokwenda kuzimu wanashuhudia kwamba kushandarabai ni lugha za kuzimu, maneno ya kuzimu. Lakini wewe mtumishi unajiita mtumishi, unasema ya kwamba haya ndio lugha ambayo Mungu anakutabiria. Hapana. Mungu hawezi kutabiri maneno ya kuzimu. Kushandarabai sio lugha za mbinguni. Lugha za mbinguni zipo. Zipo nakwambia. Na Mungu ana siri zake, hapana hizo zako za kubunibuni. Fulani akafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Hapana. Katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo inasema ile sura yake ya 6. Tusifanye maneno ili watu watuone. Tusifanye vizuri ili watu wakutazame. Hapana. Fuata gisi maandiko matakatifu yanasema. Ufate hivyo tu. Unamsaliti Yesu. Wewe unajiita Mkristo, mtumishi, lakini una mme wa pili. Una mme wa pili. Una mke wa pili. Tena tena kanisani. Wewe mtumishi, wewe mwinjilisti, mchungaji wa kanisa, mwombaji, una mke wa pili, una mme wa pili. Unamsaliti Yesu. Unamsaliti Bwana Yesu Kristo. Na ile mbingu yenye raha ya milele hautaipata. Tuna mbingu yenye raha ya milele, hapana maisha ya hapa. Hakuna maisha. Ili nicheze, ili nifanye nini? Hakuna. Maisha yetu ni mfinyo. Hakuna maisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe ndugu yangu. Ni maneno inatoka kwa Roho Mtakatifu. Hayo maneno yanakuja kwa Roho Mtakatifu. Usibuni roho za kudanganisha, za kupeleka jehanamu. Hakuna mtu anasema roho za mbinguni kushandarabai, hapana. Hakuna. Roho za mbinguni zipo. Na Mungu anafunulia watu, hiyo ni kweli. Mungu anafunulia watu wako, hiyo ni kweli. Lakini hizo zako za kudanganisha, nimesikia yeye akasema hivi, fuata wainjilisti wengi waliokutana na Yesu, waliokwenda kuzimu na kuja hapa duniani, wanatabiri ya kwamba Roho Mtakatifu yupo na hizo za kuzimu zipo. Kushandarabai ni lugha za kuzimu. Mpendwa mwombaji, mwinjilisti, akina baba, akina mama, mtumishi wa kanisa, una wake wa pili, una waume wa pili, utakwenda nao wapi? Kizazi kibovu, kizazi cha laana, Kinadharau Yesu kila siku, kinarudisha Yesu katika misumari, kinasulubisha Yesu katika vidonda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu mpendwa, Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Nataka tuungane vizuri. Na ni kusema kumsaliti Yesu. Mtu anajiita ni mtu wa Yesu, lakini ana mke wa pili, ana mume wa pili, anatembea hadharani uchi, ana michezo ya uchi, michezo ya kuzimu. Ndugu, tuna raha, tuna nchi wa raha, tunayo nchi ya raha ni mbinguni. Hata uwe uchi, sio kusema kwamba kijana akuoe ama mwanaume akuone. Hapana, unajidhararisha bure kwenye mtandao. Ambieni vijana wenu wa mama na wa baba, wanaume wanajidhararisha, vijana wa kike wanajidhararisha kwenye mtandao ili wapate waume. Mwanaume aweza kaoe malaya, aweza kaoe malaya mwanaume ama kijana wa kianaume? Hapana. Unajidanganisha bure na kujidhararisha bure kwenye mtandao. Tuna kizazi cha laana leo, kudhararisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka unisikilize vizuri. Nasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Wanafunzi waliotembea na Yesu waliteswa kwa ajili ya Yesu. Unajiita mwanafunzi, unashandarabai kumtandao. Sio lugha za mbinguni, achana na hizo lugha. Achana nazo, achana nazo. Usipate laana bure. Lugha za mbinguni zipo. Na hata ujanena kwa Luka, Mungu anasema na watu kwa njia tofauti. Acha lugha za uongo. Nimesikia hivi, nimeona hivi, unazipiana. Hapana kupiana kitu cha uongo. Wewe utapelekwa wapi? Unapeleka wanafunzi wapi? Yesu aliambia wanafunzi ya kwamba mmoja wenu atanisaliti. Waliangaliana hivi, kila mtu alikutwa na butwa, ni mimi Bwana. Maana walisikitika, walishangaa, huyu mtu kajuaje ya kwamba kuna mtu atamsaliti? Yuda akaenda kwake akasema, ni mimi mwalimu, ni mimi mwalimu. Yesu akasema ya kwamba afadhali ungeacha hivyo kuliko ni kumsaliti mwana wa Adamu. Yuda alifikia nini? Kajinyonga peke yake, kajinyonga peke yake. Bwana akuhurumie sana. Ambao una mke katika kanisa, wandao una mme katika kanisa lako, unaojisali wewe, unazaraulisha Yesu kwenye kiti chake cha enzi. Alipata mateso, damu ilimtiririka kwa ajili ya kutafuta wewe uliopotea. Bwana akuhurumie sana. Bwana Yesu akuhurumie. Una mke kanisani, una mke kwenye chumba cha maombi, wewe fanya hatua ili utubu, wakati wako hujafika. Fanya hatua. Unamsaliti Yesu kwa mambo mengi hapa duniani. Macho yako yamefungwa na dhambi, na kila siku unapotelea kanisani wewe. Tusome Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Ile sura yake ya 12 inasema, na mstari wake wa kwanza unasema, wakati huo makutano walikanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo alitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo alitajulikana. Basi yoyote mliosema gizani yatasikiliwa mwangani, na mlivyonena sikioni mwa mtu Katika vyumba vya ndani, yatahubiriwa juu ya dari. Naam, nawaambieni ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kiisha baada ya hayo hawana uwezo wa kutenda zaidi. Lakini ninawaonya mtakaowaogopa, mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa jehanamu. Na nawaambieni, mwogopeni huyu. Je, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiki ni kipindi chake cha kutayarisha safari yake ya kwenda kwa mbingu. Bwana Yesu Kristo. Ni kipindi hicho, kipindi kigumu. Hayo maneno yanatoka kule ambako tulitoka kusoma, ambapo tulisema ya kwamba walimsaliti aliposema kumsaliti. Haleluya. Hapa anasema ya kwamba, anasema hivi, msiogope yule ambaye atawaua mwili, na chochote mliokifanya gizani kitajulikana mwangani. Muogopeni mwenyewe ana uwezo wa kukuchukua wewe na kupeleka wewe jehanamu. Ogopeni huyu, ogopeni Mungu tu, maana watu wengi wanaogopa watu wengine, wanafanya maneno ya uongo kwa ajili watu wawaone. Lakini Yesu kasema ya kwamba usiogope mwanadamu, mwambililie mambo ya ukweli ya kumuokoa. Okoa mtu atakuchukie, muokoe tu, ili siku moja uende kupata thawabu mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza maneno ya Mungu, maneno ya hekima inayotoka kwa Roho Mtakatifu. Nataka nimalize na wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wa maisha yetu, utusaidie Mungu katika safari tunayo ya kwenda mbinguni. E Bwana, kutana watu wako asubuhi ya leo, sema na mmoja baada ya mwingine, maana tuna safari, tunayo inji ambayo ulikwenda kutujengea. Ukasema ya kwamba tusifadhaike, umekwenda kutuandalia nchi ya raha, ni mbinguni. Asante kwa maana utatuwezesha. Ni ndani ya jina la Yesu, amen.